Kwa hapa Mbinga mji, hii hali ya watoto kunyanyapaliwa na kunyanyasika bado ipo, na kadiri ambavyo tunahamasisha kupitia idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, kadiri ambavyo wanasimamia swala hili linazidi kupungua siku hadi siku. Na kama ukiangalia takwimu hapa, unakuta takwimu ya mimba za utotoni ni kubwa. Wanapata mimba watoto karibu asilimia zaidi ya 50 wanapata mimba wakiwa shuleni. Na sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua kupitia hizo idara nilizozitaja ili kuweza kudhibiti hii hali, kwa sababu hata mimba za utotoni ni unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu wale ni watoto wadogo, hawajafikia hata umri wa miaka 18, ule umri wa kuweza kuanza malezi wao. Wao ni watoto na bado wanapewa jukumu la kulea watoto wenzao. Kwa hiyo sisi kama serikali tunapambana na kwa kushirikiana na wazazi kuweza kupunguza hii hali ya mimba za utotoni na unyanyasaji wa watoto. Watoto wanakumbana na changamoto za kupoteza haki zao. Kwanza, mtoto mdogo ana haki ya kuishi. Sasa anapopata mimba katika umri mdogo, ni rahisi yeye kupoteza maisha. Na mtoto mwenyewe ana haki ya kulindwa kama mtoto. Sasa badala ya sisi kuwalinda, sisi tunawawinda wenyewe kama wazazi. Wanaowapa hizo mimba sio vijana wenzao na sio watoto wenzao, wengine ni watu wazima. Kwa hiyo tunashindwa kuwalinda wale watoto. Na pia watoto wanapoteza haki ya kupata elimu, kwa sababu watoto wanatakiwa pia wapate elimu na ni haki yao wapate elimu. Wanapopata zile mimba wanakuwa wamesitisha elimu na wanakuwa wamepoteza haki yao ya kupata elimu. Ninawaasa tu wazazi waendelee kuwapa watoto wao malezi bora yenye maadili ili wale watoto waweze kupata ukuaji ambao ni mzuri, na pia waweze kukua kiakili, na pia waweze kujitawala ili waweze kufikia malengo yao ya kupata elimu bora, malengo ya kuishi maisha mazuri, malengo ya kuwa hata viongozi wa baadaye. Siku ya leo, kutokana na haya majanga ya korona, hatukuweza kuadhimisha uwanjani, lakini napenda tu kuwaasa kwamba nawakumbusha tu wazazi kwamba leo tarehe 16 ni maadhimisho ya mtoto wa Afrika, na waendelee kuzingatia hii kauli mbiu ya mifumo rahisi ya upatikanaji wa haki ya mtoto ni haki ya msingi imara kwa haki zao.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki.
Yani popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.